Na hayo yanayojiri katika bunge la Senate. Kwa sasa tunaendelea na mada yetu. Daktari, tulikuwa tunazungumzia yale magonjwa ambayo yanamweka mtoto katika hatari ya kupata ulemavu, lakini pia kuna suala hapa ulikuwa umelizungumzia ukawa unasema kwamba haya magonjwa iwapo yatadhibitiwa mapema huenda yakasaidika na kumfanya mtoto angalau maisha yake yes, hayatakuwa sawa kama vile ilivyotarajiwa, lakini akawa ana afueni. Pengine ni hali gani ambazo huwa hufanyika?
Kwa kuthibitisha kwamba mtoto amepata matibabu mapema, kuna kitu tunaita multidisciplinary team. Yaani ni timu ya wataalamu tofauti ya madaktari na nurses na physiotherapists wanakuja pamoja ili kumsaidia kuona njia mwafaka ya kumsaidia mtoto. Sasa tuchukue kwa mfano ugonjwa unaitwa hydrocephalus spina bifida ambao tunashughulika hapo Bethany Kids huko Kijabe. Kitu cha kwanza ni kufanya counseling. Sasa tunahitaji counselors wafanye counseling, wamweleze mama na familia matarajio kwa upasuaji, lakini pia kwa maisha yake. Kwa njia gani nyumba inaweza kuwa redesigned ili kumsaidia mtoto afanye akue, hata kama ni mlemavu, akue to the full potential. Haya, baada ya hapo sasa sisi tunapanga upasuaji. Nayo kwa timu ya upasuaji kuna aina daktari aina mengi wengi kama kwa mfano mimi ni daktari wa upasuaji wa watoto, kuna daktari wa upasuaji wa ubongo, kuna madaktari wa watoto wa madawa na wengine. Tunakuja pamoja alafu tunafanya upasuaji na kuingisha kumpatia mtoto matibabu yanayofaa. Tukishafanya hivyo sasa tunaingisha timu ya physiotherapy, occupational therapy, speech therapy na wengine ili kumsaidia mtoto. Lakini kama kwa mfano kwa countries of the West matibabu hayafai kuishia hapo. Matibabu yanaendelea nyumbani. Yaani tunachukua matibabu tunaenda mpaka nyumbani kwa mtoto. Sasa kwa Bethany Kids tumeweza kufanikiwa kwamba pia tuna hiyo upande wa mobile clinics ambapo watoto wanasaidika kwa nyumbani na kwa sababu ulemavu ni mambo mengi, sio mambo tu ya ugonjwa, ni mambo ya socioeconomic status, ni mambo ya access to health. Tunaangalia kama mtoto wako amesahihishwa kwa ameingishwa SHA na mambo kama hayo, ili mtoto aweze kuishi maisha karibu kama mtu yoyote, anaweza kupata education, healthcare services na mengine.
Okay. Sawa sawa. Kipsang, pengine tukizungumzia kupeleka matibabu nyumbani, wazazi wanaweza kufanya nini ili kushirikisha haya matibabu ambayo mnayafanya nyinyi vituoni, kupeleka pale nyumbani na kuhakikisha kwamba huu mtoto maisha yake yanakuwa na urahisi kinyume na yule ambaye hajawahi kupata matibabu kabisa?
Asante sana. Kushirikisha hii matibabu huko nyumbani, kitu muhimu ni kwamba wakati ametoka kwa daktari, tuseme ametoka kwa madaktari wa upasuaji, sisi watu wa mazoezi tumekuja tukaingilia. Utapata hawa wazazi wenye wako na watoto ambao wanaishi na ulemavu kila mara wanaenda kwa vituo vya kufanyiwa mazoezi, lakini hiyo haitoshi. Ile muhimu ni ile ya baada ya kufanyiwa mazoezi na daktari, ni nini unafanya nyumbani kuhakikisha kwamba kuna mwendelezo wa hiyo mazoezi. Nikifanya leo mazoezi ama nifunze leo mzazi mazoezi ya kufanya nyumbani, aende akaachana nayo, siku ile atarudi, hatutakuwa tumepiga hatua, bali tutakuwa pale pale. So ile kitu tunataka ni kupiga hatua ya kwamba tumetengeneza hii ni goal yetu siku ya leo, tunataka kuzingatia hii. Wakati nashughulikanga na hawa wazazi, mi naendaga mobile clinics venye daktari amesema. Wakati naongea na mzazi huko, kitu cha muhimu ambayo napenda kuzingatia ni kwamba ile nafasi yake ya nyumbani, kwa sababu kuna vituo wanaenda kwa mazoezi. Mimi nikikuja naweza kukuangalia mara moja kwa miezi 4. Hii mambo ambayo tunapanga na wewe unayazingatia, na kama unayazingatia Kuna manufaa gani umepata, kuna changamoto gani unapata. Hii yote naangalia kwa sababu sitaki nimwambie tu mzazi nenda kufanya hii na mimi niende njia zangu. Saa zingine unamwambia mzazi anakuambia hii kitu ni ngumu sana daktari, nitafanyaje? Na kwa sababu mimi nimeenda shule nikaisomea, hapo ndipo nakaa na mzazi namuonyesha vile anafaa kufanya, ananionyesha, alafu sasa namwajilia namwambia nenda sasa fanya hivi. Ikiwa utapata changamoto, nampatia namba yangu ya kazi. Utanipigia, utanieleza. Ama kwa sababu unaenda kwa mazoezi kituo yenye iko karibu na wewe, muulize daktari yule ako karibu na wewe. So kitu muhimu ni ile kuendeleza hiyo matibabu. So wakati tunatoka kutoka Kijabe Bethany Kids tunaenda huko mtaani, ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba pale mtaani, je, huu mtoto anaweza kufanya vile tunamfunza. Wakati mwingine nimeongea kuhusu msaada kwa mfano ya wheelchair ambayo huwa tunapeana na hata mwezi huu ambao wa tatu dunia mzima inasherehekea ama inatambua manufaa ya wheelchair katika dunia mzima.
Tarehe 1.
So wakati tunaenda kumpatia huyu mtoto, hatuangalii tu ya kwamba tumempatia wheelchair. Tunaangalia ya kwamba hii wheelchair itaweza kufanya kazi kwa mazingira ya huyu mtoto. Naweza kuwa nampatia wheelchair, lakini wheelchair ni kubwa hata kuliko ile boma ya kina huyu mtoto. Haiwezi ingia huko ndani. Inaachwa kule nje. Ama kule kwenye mtoto anakaa kuna miiba mingi. So siwezi nikampatia wheelchair yenye magurudumu yake ni ile ya kuwekwa pumzi. Itadungwa na baadaye nini itafuata? Ile kiti itakuwa imebaki tu pale, haitakuwa imemsaidia. So ni kuangalia maswala mengi, na hiyo ndio umuhimu wa kuenda sasa mpaka kwa mazingira ya mzazi. Akikuja hospitali utapata hospitali kuna kila kitu, lakini nyumbani kuna hizi vitu. So hiyo ndio umuhimu wake ya kwamba sasa sisi kama Bethany Kids tukaamua lazima tuende katika mazingira yao.
Sawa sawa, umezungumzia tarehe 1 ya mwezi ujao ambao ni siku ambapo ulimwengu unaadhimisha siku ya viti vya magurudumu.
Yeah.
Pengine umuhimu wa viti vya magurudumu katika hii tiba ama safari ya mtoto mlemavu ni ipi?
So viti vya magurudumu iko na manufaa kubwa sana kuliko vile tunavyowazia. Manake mtoto kwenda shule kusoma, yule mwenye hawezi kutembea anaweza pewa hicho kiti na anaweza jisukuma mwenyewe. Mwingine anahitaji kuwekwa kwa position mzuri. So mimi kama daktari wa mazoezi nampima huo mtoto na kisha amepata kiti ambacho kinafaa. Manake pia kuna viti ambavyo ni wheelchairs ndio, lakini haifai ule mtoto. Utapata watoto wenye wako na shida kubwa, kwa mfano ya cerebral palsy, mwenye hawezi kasitiri kichwa chake ama mwenye hawezi akaketi vizuri kama mimi, anahitaji support mingi. So wakati tunaangalia hii kiti tutampatia, hii kiti inahitaji kukuwa na kitu ya kusupport kichwa, kitu ya kusupport kwenye kifua chake, na haya yote nazingatia nihakikisha kwamba tumeachieve the goal ya huyu mtoto. So manufaa ya wheelchair ya kwanza ni position. Mtoto anaweza pata position nzuri. Mzazi anaweza weka mtoto huyo a position nzuri na amlishe. Sawa sawa. Aya, cha pili ni kwamba huyu mtoto anaweza pata nafasi nzuri ya kuweza kucheza. Hichi kiti nimempatia, nimemwekea meza hapa. Mtoto anaweza wekewa vitu vya kucheza nazo, atakuwa ameanza kuinteract. Kazi kubwa ya mtoto mdogo ni kucheza. That is the occupation ya mtoto mdogo. Alafu tunakuja mambo ya masomo. Hiyo ni jambo ingine ya muhimu. So wakati tunaongea about masuala ya watoto wadogo, hizo ni vitu kubwa ambazo tunafaa kuzingatia. Huyu mtoto anaweza pata nafasi ya kucheza nikimpatia hii kiti. Huyu mtoto wa kwenda shule anaweza pata nafasi ya kusoma vizuri. Hiyo ndio kitu ingine. So hiyo ndio manufaa ya hiyo kiti cha magurudumu. Changamoto moja ni kwamba baadhi ya institution ama mahali ambapo hawa watoto wanatumia hizi viti, unapata haziwezi kuwa accessible na wheelchairs. Na hiyo ni kitu ambayo I think kwa miaka hii inafaa kuwa imekuwa kitu ya hapo nyumaye. So nimeongea na wazazi kadha, wakamwambia daktari, sasa unanipatia hii lakini huko shule kiti haiwezi ingia. So itabidi nitafute shule ingine. So hiyo ndio changamoto kubwa ambayo huwa ningependa watu wenye wanahusika katika hiyo kitengo ya masomo wazingatie. Public institution should be accessible. Inafaa kuwa wanaweza kuingia na viti vya magurudumu.
Emily, umetuambia hivi sasa mtoto yuko kwenye kiti cha magurudumu. Pengine ukimwangalia tofauti ya pale awali na hivi sasa iko namna gani wakati ameanza kutumia hiki kiti?
Wakati ameanza kutumia hiyo kiti ilimrudisha nyuma kwa sababu sasa hakuna hiyo movement mingi ya kutembea tembea nje.
But anaweza toka na hiyo wheelchair, anaweza jitoa na ajirudishe tena. Yes.
Na kuna mambo gani pengine alikuwa hawezi kuyafanya wakati hana wheelchair na hivi sasa anayafanya?
No, amekuwa tu sawa. Movement yake tu. So akiwa kwa nyumba anaenda na magoti.
Oh.
Na move na magoti.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Daktari, pengine kuna chanjo yoyote ambayo watoto wanaweza kupatiwa kuzuia ulemavu?
Ndio. Kuna chanjo ama kuna chanjo ambazo mtoto anaweza kupatiwa ili kuprevent ulemavu. Chanjo moja ile tunajua kabisa ni polio vaccine. Kwa sababu mtoto akipewa polio vaccine basi umekinga polio, na tunajua polio inasababisha ulemavu. Ndio. Na niseme ni muhimu kusema pia tusifikirie vaccine kama unajua unasema ati naenda kupata polio ndio nikinge polio, kwa sababu hizo zote hizo vaccine nyingi zinaweza sababisha upate magonjwa yenye yanaweza kusababisha ulemavu mwishowe. For example, hii chanjo ya TB inaweza kuwa ndio tuna chanjo ya TB sio kusababisha ati kukinga ulemavu, lakini mapafu yako yakisababishwa ya dhoofike kabisa, pia unaweza kukua mlemavu. So ni vizuri tu kupata chanjo zote zile kwanza za utotoni ili kukinga maradhi mengi, na moja yao ni hata kukinga ulemavu. Ndio.
Sasa kuna swali limeulizwa hapa mara nyingi, mtu anawezaje kutambua kama mtoto ni mlemavu akiwa tumboni? Mwingine anauliza mtu anaweza vipi kuzuia mtoto asipate ulemavu wakati ambapo wamepata ujauzito? Lakini nataka nielewe tu, maanake huwa napenda sana kuzungumzia lishe wakati wa mada kama hizi. Je, kuna lishe ambazo mama anastahili kuzizingatia zaidi ambazo zitasaidia katika kumwepusha huu mtoto kuwa mlemavu?
Ndio, yani tuseme hivi, hakuna kile unaweza kufanya 100%, yani asilimia.
Ukasema mimi nilikula hivi basi
nilikula hivi nikakunywa haya madawa ni guarantee sitapata. Lakini kuna zile wataalamu wameonyesha kuna vile vitu tukifanya tutazuia na asilimia kubwa sana. Ni kitu cha kwanza ni kukula just nicely balanced diet. Na kwa hiyo kuna ukikula nicely balanced diet utapata unakula vyakula kama mboga nyingi, greens, dengu, beans, maharagwe, nyama ambazo zinayo chemicals kama folate na iron zenye zinasababisha kukinga maradhi kama spina bifida na hydrocephalus. Okay? Lakini sio asilimia. Number 2 ni kuna vyakula pia unaweza kuprevent usikule, ndio zisikusababishe, hata kama unakula folate vizuri inaweza kusababisha shida ya venye sisi tuna mwili na process hiyo folate. Kuna vyakula yenye tunaweza kinga kukula. Kwa example, mahindi yenye amelala sana inaweza kusababisha, ama unga ule umelala sana inaweza kuwa na aflatoxin. Aflatoxin inasababisha inakinga mwili venye na manufacture ama ina absorb hizi zenye zinakuwa ni beneficial to the body for kukinga spina bifida na hydrocephalus, vitu kama hivyo. So kuna ndio kunavyo vyakula tunaweza kula, lakini pia kuna vitu tunaweza kufanya. Kitu cha pili ni kuzuia madawa ya kulevya na pombe. Okay? Kwanza pombe wakati wa ukiwa mtoto mjamzito, tuseme pombe unafaa kunywa in moderation. Haya, lakini wakati wa ama usinywe kabisa.
Manake ina manufaa mwilini kweli?
Wacha nisiseme kwa sababu inaweza kuwa very controversial, but kama unaweza
wewe kama daktari unaona pombe ikiwa na manufaa mwilini?
Unajua mtu mwingine anaweza kusema enjoyment is part of manufaa, but kwa mwili pombe haina manufaa yoyote. So kama unaweza kabisa kuachana na pombe na tuseme ukiwa mjamzito waachana na pombe kabisa kabisa, kwa sababu inaweza kusababisha madhara hata zaidi ya ulemavu pekee, kama kitu naitwa fetal alcohol syndrome. Haya, Kitu ya tatu nimesema ni madawa ya kulevya. Sigara, hiyo sasa sigara ni kabisa, wachana nayo, hakuna manufaa, haitawahi kuwa na manufaa. So na shida ya sigara ni wakati unavuta sigara, hata kama hujakuwa mlemavu, hata kama hujakuwa mjamzito, inaweza kusababisha madhara ukiwa mjamzito, hata ukikuwa umewacha. So ni vizuri kama unaweza kuachana na sigara kabisa.
Okay. Yeah. Sawa sawa. Huwa ananiambia daktari, nilizaa mtoto wangu ako na wiki 2 na mkono wake wa kulia hauchezi kama mwingine, umelala tu, shida ni gani tafadhali? Nadhani nitakuja kwako Kipsang.
Siwezi nikasema shida ni nini haswa, lakini kitu muhimu ni mtoto afanyiwe assessment na wataalamu ndio watamweza kumshauri vizuri na wajue kama kuna shida ama ni ile tu hand dominance. Unaweza pata kuna watu wenye wamezaliwa wanatumia mkono wa left kuliko wa right. So hand dominance ni kitu ambayo hatutasema lazima utumie mkono wa kulia ikuwe mkono wako ambao unatumia sana. So siwezi nikasema ati shida haswa ni nini, but kitu muhimu ni mtoto aende afanyiwe assessment. Vile nilisema tu mwanzo. Kitu mzuri ni wacha mtoto afanyiwe assessment. Ikiwa hana shida ni vizuri utakuwa umejua hana shida, kuliko ukae ukisema mtoto hana shida baadaye afanyiwe assessment ipatikane kuna shida.
Amezungumzia hili swala la mkono, nikakumbuka kuna wakati watu walikuwa wakifanya mzaha sana, wanauliza kwa nini watoto wakishika kitu hawataki kuachilia, haswa watoto wachanga. Ile inaonyesha nini katika maumbile ya yule mtoto?
Aha. Hiyo sina jibu haswa, lakini kitu muhimu najuanga ni the reflexes ambazo zinaasesiwa na daktari anaweza tueleza zaidi ni kwamba kuna vitu kama grasp reflex, vitu zenye ukimguza mkono wa mtoto hivi unapata anakunja. Lakini ile kukunjua sasa ndio labda bado haja.
Ama kuna mwingine ana wepesi sana wa kunyakua kitu kikiweka na ile inaonyesha yule mtoto anakuwa vipi pengine katika ukuaji wake.
So vitu kama hizo huwezi kupredict kuwa mtoto atakuja kukua haji, lakini
Hatuseme yuko sawa tu kwa ufupi, tuseme yuko sawa, si abnormal daktari.
so mtoto tu anaendelea.
Ni actually hizo ni signs very ako sawa kabisa eh? Lakini unaona kuna wakati anafaa kushika lakini kuna utakuja wakati tunaita milestone, wakati anafaa kujua kuna wakati wa kujua kuachilia.
Kuachilia.
So akiendelea kushika na labda ako miaka 2 miaka 3 kuna shida. Haya, kuna hiyo ingine umesema ni gani?
Kunyakua kitu haraka, yani
Kunyakua kitu. Haya, kunyakua kitu ni nzuri kwa sababu inamaanisha kuna milestone amefika, ameanza kuona, anaweza kuona hii ni nini na inamvuta kwa macho. Hivyo macho yanafanya vizuri, bongo inafanya vizuri, na kuna fikira imeanza kwa. Lakini pia kuna itafika miaka kama bado ananyakua nyakua pia ni shida.
Bado ananyakua
Kwa sababu unajua kama mtu mzima kama hufai kuwa ukinyakua vitu. So kuna
Ama hata mtoto amefika miaka 7 kazi yake akifika mahali tu yeye Kuchukua, chukua.
kunyakua. Sasa inaweza kuwa labda ana Kitu, hata inaweza kuwa kitu kama ako na very very kitu kama cerebral palsy iko chini, yani ile tunaweza sema inaweza kuwa detected na mtaalamu, lakini labda kwa hapo kwa community ni ngumu watu wajue kama ni shida.
Shida.
Okay. Sawa sawa. Anasema anaitwa Lili kutoka Kasarani, naomba kuuliza mbona mtoto wangu ageuzi kichwa hata alibaki kama atingiki, sijui shida ni nini?
Hiyo inaweza kuwa shida nyingi sana. Tunaweza kumwambia hivi, amlete, tunaweza kumfanyia assessment, alafu tunaweza kumwambia kama kuna shida au la, kwa sababu shida inaweza kuwa ya misuli, inaweza kuwa ya mishipa nerves, inaweza kuwa ya mishipa ya damu, inaweza kuwa bongo, inaweza kuwa uti wa mgongo, lakini ama inaweza kuwa tu ako sawa, ni mama tu ana so assessment ndio muhimu.
Tumezungumzia huu mtoto wa kutaka kila kitu. Kuna mama hapa asema, daktari, na mtoto wa miezi 6 lakini anataka kitu chochote kilicho karibu na yeye, shida inaweza kuwa ni nini?
Shida ni ati ni Gen Alpha. Ako na speed sana. Lakini hatuwezi kujua shida ni amlete kama ana shuku shuku yoyote ni mzuri amlete tufanye assessment. Unaona siku hizi assessment hata ukimchukua kuna assessment ni rahisi sana. Hata tuseme kama ni kwenda assessment, Isikukinge mtoto kupata expert opinion kwa sababu ya tuseme kama ni shilingi 200 ama 300 ya clinic, unaona?
Haya, Rosemary anasema nina mtoto wa 9 years but anasahau mambo sana. Shida inaweza kuwa nini?
Nitarudia tu hiyo niseme assessment ndio itasaidia, na saa ingine assessment hata pia by the way inaanzia hata shule. Saa ingine hata mwalimu anaweza kusema, anaweza ile tunasema kwa mambo to raise a flag, to raise the flag, anasema huu mtoto venye nimemwona mtoto wako, ukiambiwa na mwalimu sioni kama amefika kiwango anaweza kwenda klasi ingine ama nini kama hivyo, ni vizuri tu kwenda kumfanyia assessment. Hata unaweza kufikiria shida ni ati akili ama bongo, unapata shida ni macho, ni kwa class haoni vizuri, hivyo performance yake iko chini. So ni vizuri tu kumchukua afanyiwe assessment na wataalamu.
Sawa sawa, tukiendelea na maswali hapa, mtoto wa dadangu ana shida ya kutotulia shuleni, hawezi kucopy from the blackboard, ila anapenda kusoma, bado hajajua kuandika, maandiko yake huwezi elewa, lakini yeye anaelewa. Suluhisho inaweza kuwa gani? Kipsang.
Kile ningesema ni atafuta an occupational therapist apate kufanyiwa assessment na ashauriwe vile inafaa.
Haya, huyu mwingine anasema my son amekuwa aki go through hydrocephalus and spine, nafikiri anasema spina bifida, not yet successful but trying.
Autism.
Anasema this thing about diaper, Mungu wangu, hajui kucontrol choo, nifanyeje?
Ndio, kuna njia nyingi sana za kumsaidia mtoto mwenye spina bifida na hydrocephalus hivyo ndio aweze kupata kukuwa na maisha comfortable tuseme.
Yes.
Na kwa mfano kuna kitu tunaita social continence, yaani mtoto amezaliwa na spina bifida hawezi kushikilia choo, na hiyo haiwezi kubadilika, hawezi kushikilia choo, lakini kuna
Kwa hivyo hiyo ni iwa ni condition ataendelea nayo mpaka awe mtu mzima.
Yes.
Ndio. So lakini kuna kitu kwa ulemavu tunaita social disability na medical disability. Naona sasa haimaanishi kwamba kama kwa sababu hawezi kushikilia choo hatuwezi kufanya mbinu fulani, vitu fulani fulani aweze kukua clean and continent. Mtoto tunaweza kumwingisha kwa program fulani ama tufanye upasuaji fulani, ile akishaenda choo asubuhi anakaa msafi siku nzima.
Nakumbuka kama ile ambayo niliona kule Thika, ile shule.
Ndio. Ndio.
Watoto wanafunzwa asubuhi, kuna namna ambayo wana
Yeah.
Joytown.
Exactly.
Joytown, eh?
Yes.
Wanakwenda wanatia mpira, wanasafishwa.
My girl does that.
Kabisa.
Oh, wako pia alipitia Joytown?
Yeah, kwa Joytown.
Oh, mpaka sasa yuko Joytown.
Yeah.
Okay. Na pengine unaona tofauti ya kumpeleka katika shule kama ile na wakati pengine angekuwa yuko katika shule ambayo ni ya kawaida, ingekuwa namna gani? Kuna manufaa gani ambayo umepata kumpeleka mtoto wako?
Manufaa kubwa sana kwa sababu in a regular school hawafunzi vitu kama hizo. Yes. So Joytown wanafunza through Bethany Kids, wanawasaidia how to do it. And my girl ako sawa kabisa. Anajua masaa ya kutoa hiyo mkojo. Anajitime kama ni after 1 hour or 30 minutes anaenda anatoa mkojo. Yes, and she's doing good.
Kwa hivyo daktari, pengine ungewaambia nini wazazi ambao wanahofia ukuaji wa watoto wao? Ashapata kujua mtoto ni mlemavu lakini ana wasiwasi, ungemshauri vipi?
Ningemshauri akuje. Kuna mbinu nyingi sana zenye tunaweza saidia familia, na si madaktari pekee. Ni team kubwa. Saa zingine actually kwa umuhimu, mara nyingi daktari ndio tuseme ana umuhimu mdogo kabisa. Kuna occupational therapy, physiotherapist, nurses, social workers na watu wengine kama wanaweza kumsaidia. So ningesema hivi, akuje amlete mtoto, anaweza kumleta Bethany Kids ama anaweza kumpeleka programu yoyote pale. Tunaweza kumfanyia assessment halisi, alafu tumfanyie design ya maisha, yani tunaita social design. Pahali tunaingisha facets zote za maisha, social, financial, education, spiritual, hayo yote ili mtoto aweze kuwa mkubwa na aweze kuwa hata politician, daktari, kwa sababu sasa tumeanza kuona watu wengi wako leadership Ama wako wanafanya kazi kama sisi, kama mnajua madaktari wengi sana walemavu wenye ukikaa naye uwezi utapata, ataweza kupatia matibabu tu venye mimi naweza kupatia. So they should not their rights should not be denied just because wao ni walemavu. So amlete, tutamfanyia assessment.
Sawa sawa. Kipsang, hii ni yako. Anasema mtoto wangu ana miaka 2 na miezi 2. Anaimba vizuri sana nyimbo za cartoon, lakini haongeleshi mtu. He's okay in other things but no concentration with people. Hata akiitwa haitiki. Nitamsaidia vipi kurudisha speech yake?
Kabla hata niongee mengi, kitu cha kwanza ni the environment ya huyo mtoto. Huyu mtoto anapata nafasi kucheza na watoto wengine, hiyo ni kitu cha kwanza.
Cartoon ndio rafiki yake.
Exactly. So cartoon na mawasiliano, venye mtu anaweza wasiliana ama venye watoto wanaweza wasiliana moja kwa moja, si vile mtoto anaweza kaa akiangalia tu cartoon. Mara mingi utapata mtoto anatazama tu, haelewi hata chenye kinafanyika. Anasikia tu sauti.
Na anazungumza Kizungu, wengine wanazungumza hicho kizungu cha katuni hicho ama
Lakini mara mingi utapata mtoto hataweza pata ile uwezo wa kushika hata hizo lugha za hizo macartoons. Unapata, so mtoto atakuwa anachelewa kwa mambo ya speech. Ndio maana tunasema kuna umuhimu sana wakati wa mtoto anawekwa acheze na wengine. Development ya social skills. Social skills ni kitu ambayo tukiongelea tunaweza ona ni kama ni kitu kidogo, lakini iko na umuhimu wake sana. Huyo mtoto akishakuwa na wao, wajua mtoto akiwa na wenzake, mwenzake anamwongelesha mpaka wakati mwingine hata anamfuruta, anamwambia kuja. So hiyo ni ile anataka kuisisitiza mpaka mwenzake aishike. Cartoon haina hiyo nafasi ya kumfunza mtoto kuongea ama kufanya nini. Cartoon ni mambo ya kufurahisha tu. So ndio maana hapo awali nilikuambia kwamba kitu muhimu ni huyu mtoto apate physical toys za kucheza nazo kwa sababu ya development ya brain yake. Alafu kitu cha pili ni akuwe na interaction na watoto wengine for social skills development. Anaweza kujua nafasi ya mtu mwingine na nafasi yake. Haezi akaenda akaingilia, kwa sababu mtoto asipokaa na wenzake, akifika hapa atajua hii ni yangu na anaitaka. Hajui kuheshimu nafasi ya mtoto mwenzake. Lakini anapokuwa na watoto wenzake ataanza kujua, oh, kumbe mpaka wangu nafika hapa, hizi ni zangu, hizi si zangu. So hizo skills na hiyo mambo ya mazungumzo ni vizuri mama kwanza amexpose huyo mtoto kwa watoto wengine, and then cha pili na cha muhimu ni apate hiyo assessment, aende daktari wa mazoezi, occupational therapist, kwa sababu tunazingatia mambo ya msingi tu ya maisha ambayo mara mingi tuna tend to assume ni kana kwamba these are normal things, lakini utapata inaanza kuathiri ukuaji wa mtoto na development yake.
Kuna kitu ambacho nadhani hapa tukizungumzie, tunasema mtoto atoke acheze na wenzake, acheze na wenzake. Lakini tuangalie mazingira kama Nairobi. Pengine unaishi kwa apartment, hakuna watoto wengine, ni wewe peke yako. Na si kitu cha ajabu, maanake hata kitambo kuna wengine mtoto alikuwa amezaliwa peke yake. Lakini nadhani katika karne zetu ulikuwa unanunuliwa wadoli. Unacheza pale na wadoli, wengine unanunuliwa paka vitu vya kupikia, unapika, unazungumza na wale wadoli. Je, ile inasaidia pia kuliko tu kumwacha mtoto kukaa peke yake?
Vidoli ni sawa na hiyo Si sawa na cartoon kwa sababu hii itahusisha mtoto kutumia mikono yake kuenda kumweka huko kando, vitu kama hizo.
Na hiyo cartoon? Anamzungumzia
Lakini shida ya hii ya cartoons ni shida ni kwamba mtoto tu kazi yake ni kuona. Unapata tu anatoka kwa hii cartoon nyingine anaenda ingine, hii anaenda ingine, na ni kitu ambayo inakuwa repeated, inakuja ku interfere na behavior ya mtoto. Kwa sababu huu mtoto si eti ata develop tu akiwa anaangalia hizo vitu. Kuna vitu atakuwa anajifunza wakati anapata that interaction. Umeongea kuhusu masuala ya environment Nairobi. Utapata sehemu zingine wametengeneza playgrounds and playgroup. Those are very important. Sio tu za kuenda kujivinjari once in a while, but create time. Peleka mtoto apate hiyo nafasi kucheza. Atapata nafasi kuinteract na watu wengine huko. Na hiyo ndio ataanza kudevelop.
Okay. Sasa wacha tuende kwenye mapumziko kidogo tupate matangazo upande wa pili. Tukirudi kuna maswali hapa kadhaa tuyaulize ulize, manake pia tutakuwa tumeingia katika kipindi chetu cha Lala Salama. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini usiende mbali. Muda usiokuwa mrefu tunarejea na mengine machache ambayo tumeyabakisha kabla ya kumaliza Jukwaa la Afya.